Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu wadau wa elimu ya nyota na watafiti wenzangu, karibuni tena. Leo tunaendelea na utafiti wetu na utabiri wa nyota. Leo tupo katika nyota ya Kaa, nyota ya nne. Tumeshatoa utafiti kuhusiana na nyota ya punda, nyota ya ng'ombe, nyota ya mapacha. Sasa leo tupo katika nyota ya Kaa. Nyota hii ni nyota ya nne katika mlolongo wa nyota 12. Na nyota hii sayari yake ni mwezi au kamari au moon. Siku yake ni siku ya Jumatatu. Rangi yake ni nyeupe, fusho lake ni ubani maka, madini yake ni silver, kito chake ni moonstone. Moonstone. Maradhi ya nyota hii, hapa nahitaji unisikilize vizuri kidogo. Maradhi ya nyota hii, mimi huwa napenda kuita karakta au tabia za nyota hii, ni maradhi ya mfumo wa chakula na fuko la chakula. Basi wenye nyota hii maradhi yake yanakuwa namna hiyo, lakini yapo maradhi ambayo yanaingia katika mlango wake wa sita, mlango wa maradhi, na ndiyo yanakuwa maradhi yenye kumsumbua sana sana nyota yoyote. Yale maradhi yanayoingia katika nyota yako, yanayosimama na nyota yako, ile inakuwa ni kama tabia ama udhaifu wa nyota ile, ila maradhi halisi unayapata katika mlango wako wa sita. Sasa nitakavyozidi kuelezea ndivyo utaelewa hichi ninachokisema. Nyota hii ni watu ambao majina yao yanaanzia na D au P. D mfano Daudi, P mfano Priska, Paulo, Paulina, majina kama hayo. Ikiwa wewe ni jina lako umeitwa toka utotoni, limekulea mpaka umekuwa unapata fahamu, unajikuta hilo jina unaitwa na umeweza kulitambua, basi hilo ndo jina ambalo linashika nyota. Kuacha hayo majina ya AKA, majina ya ubini, majina sijui la ubatizo, jina lolote ambalo umekuja kupewa ukiwa na fahamu zako, hilo jina halifanyi kazi. Ila lile jina ambalo ulipewa ukiwa hauna fahamu, lakini mpaka umekuwa unaitika, umekuja kujitambua wewe ni mtu fulani, unaitwa fulani, basi hilo ndo jina la nyota yako. Nyota hii, watu wa nyota hii, watu wa Kaa wanakuwaje? Ni watu wapole, watu wa taratibu, kwa sababu kama ilivyo wenyewe, watu wapole, wataratibu, lakini ni watu wenye mawazo mengi sana. Wanaita emotion, ni watu wa emotion sana, watu wa hisia sana. Unaweza ukagombana naye leo, basi akaendelea kukuwaza hata kama ni siku nzima. Watu wanaotawaliwa sana na mawazo. Sasa ukiwa na ndugu ama ukiwa na mke ama mume, mtu wa namna hii, basi lazima ujue moja ya udhaifu wa nyota yake ni kuwa na emotion za muda mrefu au mawazo, fikra, anawaza kitu kwa muda mrefu. Basi epuka sana kugombana naye, kwa sababu hii itamfanya awe ni mtu wa mawazo kwa muda mrefu sana. Lakini ni nyota nzuri kwa sababu ni nyota ya ulezi, nyota inayolea familia, inayolea watoto, inalea na watu katika familia. Ni nyota nzuri kwa kweli, kwa sababu pia imesimama mlango wa nne. Mlango wa nne siku zote ni mlango wa mzazi ama mlezi. Ni nyota nzuri kwa kweli. Sasa kitu muhimu ambacho mimi napenda kutizama katika nyota yoyote, hapa ndipo unapoelewa tafsiri sahihi ya nyota, ndipo unapoelewa jawabu la matatizo yanayokusumbua. Napenda kuangalia sana milango ya nyota. Kila nyota ina milango 12. Nyota zipo 12 na kila nyota ina milango 12. Tunaanza hii nyota ya Kaa. Mlango wake wa kwanza unazungumzia Kaa mwenyewe, muonekano wake. Siku zote mlango wa kwanza unazungumzia muonekano wako. Wewe unaonekanaje kwa watu? Huyu mtu akaa anaonekana ni mtu mkimya, mpole, mtaratibu, mambo yake slow slow, yako taratibu, wanakuwa ni watu fulani wa mambo ambayo ya taratibu. Huu ni muonekano wanaoonekana kwa nje.
Ndio mlango wao kwanza unaoonyesha hivyo, ni watu wenye upendo kwa watoto pia. Na mlango wa pili unazungumzia kipato chake ama mali zake. Mali zake ni nzuri kwa sababu imeingia sayari ya Shamsi, kwa maana jua, ipo nyota ya Simba. Mlango wake wa pili ambao unazungumzia kipato, mali, ipo nyota ya Simba. Ipo nyota ya Simba. Pia unazungumzia watoto, Hii nyota ya Simba inazungumzia pia watoto. Kwa hiyo mtu huyu wa nyota ya Kaa ana baraka ya kupata watoto. Ana baraka nzuri ya kupata watoto wengi, kwa sababu mali ya mtu au kipato chake ni pamoja na watoto, sio pesa tu peke yake au gari ama nyumba. Ni pamoja na watoto pia. Mlango wa tatu unaohusiana na ndugu, unaohusiana na watu wake wa karibu, imeingia nyota ya Mashuke. Kwa hiyo huyu mtu wa nyota ya Kaa basi ana uelewano mzuri sana na watu wa nyota ya Mashuke. Na ukiangalia ni kweli yeye asili yake ni maji, Mashuke asili yake ni udongo. Kwa hiyo wana uelewano ambao ni mzuri. Huu ni mlango wa tatu. Mlango wa nne imeingia nyota ya mizani. Kwanza mlango wa nne unazungumzia nini? Unazungumzia uzazi, unazungumzia ulezi, unazungumzia nyumbani. Huyu mtu wa nyota ya Kaa unazungumzia nyumba, basi manake ni kwamba anapenda kuwa katika nyumba nzuri huyu mtu wa nyota ya Kaa, kwa sababu imeingia nyota ya mizani katika mlango wake wa nne. Lakini pia ni mtu ambaye anapenda watoto wake wawe katika mazingira mazuri, wawe na hali nzuri. Ndio maana anafanya jitihada zote katika kupambania watoto wake, kwamba hata kama akifa basi awaachie mali. Awaachie mali. Kwa hiyo katika uzazi wake huyu, uzazi wake kwa maana ya watoto wake, sasa uzazi wake uko vizuri kwanza, afya ya uzazi anayo ni nzuri, na nyumbani kwao pia ni kuzuri. Sasa tunaposema ni kuzuri, mtu mwingine atasema ah, mbona mimi na changamoto hivi na hivi. Kwa hiyo unaweza kaa wewe ni mtu wa Kaa, lakini tayari umeshakumbwa na changamoto. Changamoto zipo nyingi. Pengine umekosea uelekeo katika maisha. Pengine umeoa mtu ambaye sio sahihi, sio wa nyota yako. Utakuja kuona jinsi ninavyoelezea. Pengine unafanya kazi ambayo haiendani na nyota yako. Kwa hiyo sasa yale nitakayokuwa nayasoma hapa yanayohusiana na milango yako unaweza usiyaone, lakini utabidi ujikague, ujitambue na uone nyota yako vizuri. Huu ni mlango wa nne. Maana yake unahusiana na uzazi. Ana uzazi mzuri na Mungu akijalia basi watoto wake watakuwa ni watu wakubwa, watu wazuri, kwa maana watu wakubwa wanaweza wakawa wafanya biashara, wanaweza wakawa viongozi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atakavyomjalia. Mlango wa tano ndio hasa unazungumzia watoto wake na unazungumzia mpenzi wake. Yaani yule mtu ambaye anampenda yeye. Hapa imeingia nyota ya nge. Imeingia nyota ya nge. Nyota ya nge maana yake ni kwamba yeye ana uzazi mzuri katika mlango wa nne, lakini hii hapa mlango wa tano imeingia nyota ya nge. Manake hapa inazungumzia kabisa watoto wake. Sasa mmoja katika watoto wake anaweza akapata shida, anaweza akaa na majanga fulani, kwa sababu nyota ya nge inazungumzia majanga. Kwa hiyo anaweza akapoteza mtoto, kwa maana mtoto akafa. Maana hii nyota ya nge pia inazungumzia habari za vifo. Lakini pia mpenzi wake sahihi, mpenzi sahihi ni mtu wa nyota ya nge. Mpenzi sio mke, yani kwa maana ya mpenzi kwa mfano au mchumba sijui. Sahihi kwake au mtu anayempenda ni mtu wa nyota ya nge, mtu ambaye herufi yake inaanzia na H au T. Huyu ndo mtu ambaye anampenda na ndo mtu ambaye ni mpenzi wake. Kwa maana una shida, basi nenda kamuone huyu mtu, atakusikiliza kwa ukaribu zaidi na atakusaidia kwa huruma zake zote. Huo ni mlango wa tano. Mlango wa sita unaelezea maradhi yake. Ni maradhi gani yakimkuta au vifungo gani vikimkuta mtu huyu wakaa anapata shida kubwa sana. Wengi wanasema kwamba ana maradhi ya mfumo wa chakula. Lakini maradhi yenye kumpa shida huyu mtu wa nyota ya kaa, Yako mlango wa sita. Na nyota yoyote ile, malazi yenye kukupa shida kubwa yapo katika mlango wako wa sita. Kuacha yale malazi ya nyota yako wewe, malazi hatari zaidi ni malazi yanayoingia katika mlango wa sita. Sasa huyu mtu wa nyota ya kaa, mlango wake wa sita imeingia nyota ya mshale. Nyota ya mshale inahusika na nini? Nyota ya mshale inahusika na moto kwanza, inahusika na moto. Pia inahusika na vitu kusafiri ama kutembea mwilini. Sasa wewe jiulize, kwa sababu hii ni nyota ya safari, kitu gani kinafanya safari mwilini? Damu. Damu katika mishipa ya damu. Katika mishipa ya damu. Kwa hivyo sasa mtu huyu akipata maradhi yanayohusiana na mishipa ya damu, yanayohusiana na mfumo wa hewa, kwa sababu hewa pia inafanya safari mwilini, inaingia na kutoka. Inaingia na kutoka. Huyu ni moto mshale aliyeingia hapa, lakini anaweza akashirikiana na upepo ama hewa. Kwa hiyo wakishirikiana hawa, basi huyu mtu wa nyota ya kaa atapata shida. Sasa maradhi kama hayo ya mishipa ya damu, maradhi ya upumuaji pia yanaweza akamletea shida kwa sababu ya hewa. Na pia ukiangalia hawa watu wa kaa wanapenda kurilaksi, si watu wenye kupenda pilika pilika. Kwa hiyo akipenda kurilaksi na akawa anakula sana, maana yake itamletea mafuta. Akipata mafuta mwilini, maana yake ile mishipa ya damu haitapitisha damu vizuri. Nini kitatokea? Atakuwa kila siku anasikia maumivu ya mwili. Kila siku anasikia maumivu ya mwili kwa sababu huyu mushtara anashindwa kutembea vizuri. Imekuja kuleta nini? Shida katika mwili. Yaani huyu mushtara maana yake aliyeingia katika mlango wake wa sita. Huo ni mlango wa sita. Kwa hiyo sasa mtu akaa, ningependa kumshauri aepuke kula ovyo, aepuke kurelax sana, yaani kukaa idle bila kufanya kazi kwake itamletea madhara. Awe makini na hewa, kwa maana asivute sigara, asikae mahala penye hewa hatarishi, anaweza akapata shida. Huu ni mlango wa sita. Mlango wa saba imeingia nyota ya mbuzi. Na mlango huu wa saba unaelezea mambo ya ndoa, mambo ya mshirika, rafiki yako mshirika, msaidizi wako, mkeo ama mumeo. Sasa huyu mtu wa nyota ya kaa, basi mshirika wake mzuri ni mtu wa nyota ya mbuzi ambaye jina linaanza na J ama V. J ama V. Sasa mshirika kivipi? Mshirika kivipi? Anaweza kaa mke, anaweza kaa rafiki, anaweza kaa mtu ukashirikiana naye katika jambo fulani, kama ni biashara, kama ni kazi, basi mkishirikiana hilo jambo linakuwa lina baraka, linakwenda vizuri kabisa. Kwa sababu nyota zenu zinaruhusu hivyo. Ulimwengu wenu wa kiroho wa kinyota unaruhusu hivyo na mnaweza kusaidiana. Na hapa utaona huyu mtu akaa ana asili ya uoga, yani hana ujasiri, ana asili ya uoga. Huyu mtu wa mbuzi ana ujasiri. Mtu wa mbuzi ni jasiri, sio muoga. Ukimkuta mtu wa mbuzi ni muoga, basi ujue ana ikhtilafu, lakini kama hana ikhtilafu yoyote, basi ni watu ambao ni majasiri, sio waoga. Sasa huyu kaa akikaa na mtu wa mbuzi, manake atapata na yeye ule ujasiri fulani. Sasa uoga unamfanya anashindwa kufanya baadhi ya mambo yake, anashindwa kujiamini. Lakini akikaa na mbuzi, mbuzi atampa ile hali ya kujiamini. Kwa hiyo unaanza kwanza kushirikiana ulimwengu wa kiroho, ndio unakuja kureflect katika ulimwengu wa nyama. Huu ni mlango wa saba. Mlango wa nane, mlango huu unazungumzia hofu, hasira, majanga, kifo, kufa wewe sawa, lakini pia na hata kuharibikiwa mambo au kufa kwa vitu vyako. Kufa kwa vitu vyako au mambo yako yapo hapa katika mlango wa nane kwa nyota yoyote. Lakini kwa huyu mtu akaa imeingia nyota ya ndoo. Nyota ya ndoo inazungumzia nini? Inazungumzia jamii, inazungumzia vikundi, inazungumzia watu wengi. Kwa ndo maana unamkuta huyu mtu wa nyota ya kaa si mtu wa kupenda makundi, hapendi kukaa na watu, kwa sababu hiyo jamii ama watu wapo katika mlango wake wa 8. Kwa hiyo hana ustawi pale, hana ustawi. Ndio maana hata kama akiwa ni kiongozi, basi unakuta hakubaliki kwa upande mmoja. Atafanya mambo mazuri, atafanya mambo mazuri, lakini kwa upande mwingine katika jamii anakuwa hakubaliki. Na huwa ni viongozi wazuri kwa kweli, kwa sababu kiongozi anayeweza kuongoza nyumba, huyo ndo kiongozi anayeweza kuongoza taifa. Kwa sababu katika nyumba kuna mambo mengi, unapaswa uwe na huruma, unapaswa uwe mkweli, anafaa sana sana. Kwa hiyo mlango wake wa 8. Sasa aepuke nini mtu huyu? Anapokuwa kwenye makundi ya watu, awe makini. Janga lolote, tatizo lolote linaweza likamkuta. Kwa hivyo anapaswa awe makini. Ama awe makini anaposhirikiana na watu ambao herufi zao zinaanzia na K au W. K au W, anapaswa awe makini nao. Mlango wake wa 9. Mlango wa 9 unahusiana na safari za mbali, unahusiana na ndoto. Mlango wa 3 unahusiana na safari fupi fupi. Lakini huu wa 9 unahusiana na ndoto na safari za mbali. Pia unahusiana, ni mlango mimi napenda kuita wa kuongea na Mwenyezi Mungu. Yaani kama unataka utulivu, sawa, siku zote fanya ibada, lakini ukiwa unataka utulivu mzuri wewe kuongea na Mwenyezi Mungu, sio kuombewa na mtu, yaani wewe mwenyewe uombe kwa Mwenyezi Mungu, basi kila nyota ina maelekezo yake. Basi kwa hii nyota ya kaa aombe katika muda wa samaki, kwa maana muda huo ndo umeingia au nyota hiyo ndo imeingia katika mlango wake wa 9. Muda wa samaki. Samaki, nyota ya samaki inatawala siku ya Alhamisi. Inaingia kuanzia saa 8, kuanzia saa 7:30 na kuendelea mpaka jioni. Ndio muda ambao wa nyota ya samaki. Basi muda huo unakuwa vizuri zaidi yeye akafanya maombi ama akatafuta katika muda wa usiku saa ambayo inatawala nyota ya samaki, akafanya maombi yake kwa Mwenyezi Mungu amsaidie, pengine amsamehe dhambi zake, amwepushe na mabalaa, amwepushe na majanga, kitu chochote anaweza akafanya nini, akaomba. Anakuwa na nguvu na ile hali ya kufanya jambo hilo. Mlango wake wa 10. Mlango huu wa 10 unazungumzia ufalme wake, mizimu yake. Ndio hiyo unasikiaga watu wanasema, oh, mimi na maruhani na majini. Basi hao maruhani sijui majini, mizimu ipo katika mlango wa 10. Mabosi, watu wakubwa wapo katika mlango wa 10. Yaani ikiwa wewe mtu wa nyota ya kaa ni mfanyakazi, basi mabosi wako wapo katika mlango wa 10. Yaani aina ya mabosi wako wanakuwaje? Si kwamba mabosi wako majina yatakuwa lazima yaanzie na AMY kwa maana imeingia nyota ya punda, hapana. Ila wanakuwaje? Huyu mtu kwa nyota ya kaa kama akiwa ni mfanyakazi, basi mabosi wake wanakuwa ni wakali. Wanakuwa ni mabosi wakali wenye kutoa oda za ukali sana. Lakini pia kama ni mizimu, basi inakuwa ni mizimu mikali. Kama ni maruhani, wanakuwa ni maruhani wakali. Kama ni majini, wanakuwa ni majini wakali. Hivyo hivyo ndio ufalme wake huko hapa. Huu ni mlango wa 10. Na ni mlango ambao pia wachawi wanapenda kuuchezea sana. Wanapenda kuutumia. Yaani akitaka kukudhibiti wewe nyota yoyote, anatafuta mlango wako wa 10. Kuacha ule mlango wa 6 wenye malazi yako, mlango wa 8 wenye mabala yako pia huko wanafanya, na mlango wako wa 12 pia wanafanya, kwa sababu ni milango ambayo inaruhusu wewe kufanyiwa ubaya. Lakini pia mlango wa 10 unakudhibiti kabisa, kwa sababu huyu ni bosi wako, ni mshindani wako pia ambaye wewe hutaweza kumshinda, ila yeye ana nafasi ya kukushinda, ila labda kwa usaidizi wa Mwenyezi Mungu. Mlango wa 11, mlango huu unazungumzia msaada wako. Msaada wako. Uende kuomba msaada kwa nani ambaye anaweza akakusikiliza akakusaidia. Mfate mtu wa ng'ombe, wewe mtu wa nyota ya kaa. Mtu wa ng'ombe ambaye jina lake linaanzia na B au N au Z, ndio kaingia katika mlango wako wa 11. Basi ukimfuata mtu huyu atakuwa na huruma ya kukusaidia una jambo fulani, iwe ni pesa, iwe ni ushauri, iwe ni jambo lolote, maana msaada unaweza ukawa ni kitu chochote. Huu ni mlango wa 11. Lakini mlango wa 12, mlango huu unazungumzia uadui.
Aina ya uadui unaokufuata wewe. Ufanyaje? Sasa huyu mtu wa kaa, uadui wake wa kwanza kabisa, ana fitina kubwa ya ndugu. Ana fitina kubwa ya ndugu. Tena saa nyingine hata wale ndugu wa tumbo moja, kwa maana wakubwa zake ama wadogo zake. Ana fitina kubwa. Yaani mfitini wa kwanza ni ndugu yake. Na kunakuwa hakuna sababu kubwa ya msingi, ni fitina tu. Kwa sababu imeingia nyota ya mapacha. Mapacha ni mfitini, au wengine wanaita ndumila kuili, yani anatoa taarifa huku anapeleka huku, anatoa taarifa huku anapeleka huku. Kwa hivyo sasa wewe mtu wa kaa, baada ya kulijua hili, huna haja ya kugombana na ndugu zako. Ujue kwamba hilo limeletwa kutokana na nyota. Kwa hivyo ishi nao kwa makini, ishi nao kwa tahadhari, kwa nao makini, lakini pia mtangulize Mwenyezi Mungu ili aweze kuondoa hii fitina iliyosimama baina yako wewe na ndugu zako. Na ndio maana unakuta kuna migogoro ya hapa na pale kati yako wewe na ndugu zako. Lakini hapo hapo ningependa kuongezea kitu. Tumeingia mwaka 2025. Mwaka huu umeanza, jua limechomoza siku ya Jumatano. Maana yake ni kwamba inatawala nyota ya mapacha. Kwa hiyo wewe mtu wa nyota ya kaa unapaswa uwe makini sana jinsi unavyoshirikiana na ndugu zako. Epuka ugomvi na ndugu zako. Kuwa makini kwa sababu umeshafahamu. Mjinga kwenda kurudi anakuwa ameshafahamu. Umepata taarifa hii kwamba mfitini wako ama adui zako ni ndugu zako. Sasa unapaswa uwe makini. Si kwamba mara zote wanakufitini wamedhamiria, ila kwa sababu ya hii athari ya sayari, wao wanaweza kawa wanaona wanafanya ni kitu kidogo sana, wanaweza kawa wanaona ni kitu cha kawaida, lakini kwako kinaleta athari kubwa. Kwa si mara zote kwamba tu ni wanakuchukia, hapana, ni ndugu zako, ni wadogo zako, ni wakubwa zako, lakini kulingana na muangaliano wa sayari zenu, basi kuna fitina huwa inafanya nini? Inapita hapo. Kwa hiyo unapaswa kuwa makini, hasa mwaka huu, tena mwanzo wa mwaka, nusu ya kwanza ya mwaka, uwe makini sana na ndugu zako. Wewe mwenyewe usitembeze maneno ya uchochezi, lakini pia uwe makini yakikujia maneno mabaya kutoka kwa ndugu zako. Tafuta namna, tafuta akili ya kuyaepuka. Huo ndio utabiri wa nyota ya kaa. Lakini pia ukijikuta wewe ni mtu wa nyota ya kaa, tayari umeshaoa pengine mtu ambaye hamuendani kinyota, unafanyaje? Au mtu wa nyota yoyote ile kabisa, umeshaoa mtu ambaye hamuendani kinyota, unafanyaje? Sasa hapo inabidi utuone wataalamu wa nyota tukufanyie matibabu ya kinyota, kwa sababu kama umeoa mtu ambaye hamuendani kinyota, kuna migogoro, kuna tabu nyingi zinatokea, shida, magomvi mengi yanatokea. Kwa hiyo hiyo inakuwa changamoto. Lakini pia kuna kitu muhimu sana. Huyu mtu wa nyota ya kaa asili yake ni maji. Kuna vitu vitatu napenda kuvisema mimi ili ufanikiwe katika nyota yako. Kuna vitu vitatu. Cha kwanza, uelekeo kutoka hapo ulipozaliwa kwenu, ulielekea upande gani kwenda kutafuta maisha. Cha pili, mahusiano. Una mahusiano ya aina gani? Yaani kwamba uliye naye mnaendana kinyota au hamuendani. Cha tatu, kazi unayofanya. Hivi vitu vitatu vina athari kubwa sana katika nyota ya mtu yoyote yule. Ni vya msingi sana kuvifuatilia. Kwa hiyo wewe mtu wa nyota ya kaa, kuna mambo mawili. Pengine ubaki nyumbani, kwa sababu hii kaa ni ya nyumbani, kwa maana ya kwamba ubaki nyumbani kwa maana kijijini kwenu au mtaani kwenu, utafute maisha hapo. Ama utoke, kwa maana ya kwamba vita ya ndugu ikizidi na fitina, utoke, lakini uelekeo wa maji. Uelekeo wa maji ni kusini, ama uelekeo wa udongo kaskazini. Hizo ndo elementi ambazo wewe unaendana nazo. Lakini kwenye mahusiano, uwe na mahusiano na nyota za udongo au nyota za maji. Na katika nyota za udongo ni bora zaidi ukawa na uhusiano na nyota ya mbuzi, kwa maana ndio imeingia katika mlango wako wa saba, mlango wa ushirika na ndoa. Lakini pia katika nyota za maji ni vyema ukawa na uhusiano na nyota ya nge.
Kwa sababu nyota hii ndo mpenzi wako. Unaweza ukamkomandi kwa chochote na akakuelewa. Lakini sasa ukijikuta wewe tayari umeshafunga ndoa, umeshaoa mtu ambaye hamuendani, hatushauri muachane. Umeshaenda uelekeo ambao sio wa kwako, umeelekea uelekeo pengine magharibi au mashariki, uelekeo ambao hauendani na nyota yako, unaforce mambo hayaendi, unafanyaje? Hapo inabidi utuone, tuwasiliane ili tujue namna ya kukusaidia. Inawezekana, sio kwamba umefika huko uelekeo tofauti, ulishawekeza, umeshajenga, sasa tukwambie bwana bomoa nyumba yako ama uza, sio nenda wapi? Hapana. Kama ulishafika huko, yako maarifa ya kinyota ambayo siwezi kuyasema hapa, hayo ni mpaka ufike ofisini ili uweze kusaidiwa. Una mke ambaye hamuendani, una mume hamuendani, umekwenda katika uelekeo ambao sio sahihi. Hivi vitu vitatu ukivichunguza, hata wewe chunguza kwa ndugu yako, jichunguze hata wewe mwenyewe, utagundua katika hivi vitu vitatu ndipo unapokuja kufeli katika nyota. Huyo mchawi wako anaibuka katika haya mambo matatu. Kabla hujamtafuta nani kaniroga, tizama haya mambo matatu: uelekeo, kazi unayofanya, mahusiano ulionayo. Hivi vitu vitatu ni msingi sana. Ukienda uelekeo tofauti, utakutana na changamoto, ikiwemo na huo uchawi, akiwemo na huyo mchawi. Ukioa mwanamke ambaye hamuendani kinyota, utakutana na changamoto, ikiwemo na hilo la uchawi. Ukifanya kazi ambayo sio ya nyota yako, basi utakutana na changamoto likiwemo na hilo la uchawi. Kwa usianze kwanza kumtizama mtu kama mtu kwamba kakufanyia uchawi. Amepata nafasi hiyo kwa sababu wewe ulifeli katika haya mambo matatu. Kwa ukijikuta tayari umeshafeli, sasa unasaidikaje? Hapo inabidi utuone wataalamu wa nyota tukusaidie. Ili hatuwezi kulisema hapo kwa sababu hii ni tiba. Hii ni tiba mpaka ufike ofisini uweze kusaidiwa. Karibuni sana ndugu zangu. Asanteni sana. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.